Naongea hapa anaitwa Neema Chuzaile, ni mhanga wa niliyovunjiwa vibanda vyangu bila kushirikishwa, bila kuulizwa na serikali. Biashara niliyokuwa nafanya ni biashara ya mitumba na viatu, na hili soko tukianza kulizungumzia kwa historia kubwa, kama mkuu wa wilaya au mkuu wa mkoa anataka akae na hao wafanyabiashara walioharibiwa mali zao ili wamueleze kinagaubaga, inawezekana anadanganywa. Hivi inawezekanaje kama soko sio rasmi na vibanda vimevunjwa, alafu wamekuja wawekewa sijui hivyo vinani vya wamachinga? Sisi hatukatai kwamba wamachinga kufanyaje kuletwa kwenye eneo rasmi, kwa sababu ile ni eneo rasmi na liliishatengwa zamani na ndilo soko kongwe la Msufini ambao tumekuwa tukifanyia biashara, na sisi hapa hatukujipeleka. Mimi nisikitike tu na kauli za serikali kusema kwamba sisi ni wavamizi, yaani sisi wamiliki wa vibanda ni wavamizi. Hiyo kauli kwanza imetusikitisha sana, kwa sababu sisi hatukujipeleka pale. Tulipelekwa na mkuu wa wilaya, tulipelekwa na afisa mipango miji, maafisa ardhi wote, na kila mmoja alipimiwa kwa haki.
Mimi kwa jina naitwa Matiko Wambura. Serikali ituvunjia vibanda vyetu ambavyo vilivyokuwa maeneo mbalimbali hapa mjini ambavyo vilikuwa haviko sehemu rasmi. Kwa mfano barabarani, kipindi wanapitisha barabara ya lami ile, tukavunjia tukae tukapangwa hapo na halmashauri kaboni yote, yani uongozi wote wa kipindi hicho ilikuwa ni wilaya, ulitumika wote kutugawia maeneo yetu hapo. Tukafika tukapangwa hapo tukajengwa kwa 2003. Kufikia mwaka 2004 tukawa wote watu wamejenga vibanda hapo. Wasiokuwa na uwezo waliuza baadhi ya vieneo vyao ambao walikuwa wamegawiwa. Basi tumejenga hapo, tumekaa hapo, kweli soko lilikuja hapo, sio kwamba soko halikuja. Sema hivi uzoefu kama mnavyojua, machinga akigawiwa eneo akienda akifika akifanya biashara basi siku mbili tatu biashara haipo, anahama.
Mimi naitwa Beatrice Magezi. Mimi ni muhanga wa kati ya waliobomolewa vibanda. Kitendo hiki kimetuuma sana. Vibanda hivi tuligawiwa na serikali mwaka 2003 na tulipewa muda kwamba ni mwaka mmoja tu, usipojenga ndani ya mwaka mmoja unafukuzwa. Tukajitahidi 2004 tukawa tumeshajenga. Kitu kinachotuuma zaidi ni kwamba mkurugenzi aliagiza watu wakaja wakavunja vibanda vyetu bila ridhaa yetu, na tulipopeleka malalamiko alisema kwamba sisi tumeingia kinyume na uvamizi, na ni wavamizi. Kingine kinachotuuma zaidi ni kwamba sawa, eneo lile ni la halmashauri hatukatai, lakini kwa nini wavunje vibanda na ni eneo la soko na wajenge soko? Bora wangebadilisha matumizi basi tungekubali.
Valentini John. Mimi ni mwenyekiti wa wahanga waliobomolewa vibanda Msufini. Idadi ya vibanda ni takriban vibanda 200. Thamani halisi haijulikani mpaka sasa, mpaka tukae tuweze kukaa tupige thamani tujue ni kila mtu anadai shilingi ngapi, kwa sababu kuna mwingine ana vibanda viwili, mwingine vitatu, mwingine vinne, mwingine kimoja. Kwa hiyo mpaka tukae na mkuu wa mkoa tulizungumzie hili na akubali kutoa fidia kwa hawa watu.
Idadi yenu mko ngapi?
Ni watu 200. Vibanda viko pisi 200 tulivyogawiwa mwanzoni.
Mimi kwa jina naitwa Lee Joshua Kiangala, ni kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya mji wa Geita. Hilo kidogo naona linakinzana na taratibu ambazo tunazo. Kwa uelewa nilionao ni kwamba wale walifidiwa. Walifidiwa na yalikuwa ni kama mabanda yaliyotelekezwa na yakafidiwa. Sasa ili mnaloniambia naona kama ni jipya kwangu. Kimsingi mmenipiga swali la haraka haraka ambalo mpaka niingie kwenye files nijue, lakini kwa maelezo nilionayo ni kwamba walifidiwa. Hakuna anayedai pale.
Kwa jina naitwa Barbara Mustafa, ni afisa mpango wa miji wa halmashauri ya mji Geita. Anapenda kusema lile eneo ni la halmashauri ambapo tulilipa fidia almost milioni 7.5 na viwanja mbadala vitatu kwa mwenye lile eneo. Kweli kabla hatujaanza ili agizo la kuhakikisha kwamba wafanyabiashara wanatoka maeneo ambayo yasiyo rasmi na kuwapeleka eneo rasmi, kwa sababu eneo letu tulikuwa nalo, ikabidi tuangalie jinsi ya kuliboresha eneo hilo la Msufini. Hivyo ile eneo kuna baadhi ya wananchi walijenga ambayo imekuwa kama ni mapagara, Ambapo kabla tujafanya chochote tuliwauliza wameingiaje, kwa sababu ile eneo ni la halmashauri. Lakini baada ya kuongea nao hawana document yoyote ambayo halmashauri iliwapa. Kwa hiyo kwa sababu ile eneo tunataka tulitumie sisi kama halmashauri kwa ajili ya kuwaleta wafanyabiashara wengine, tuliitisha mikutano miwili, ambapo wa kwanza uliwahusisha wafanyabiashara wa pale waliokuwepo maeneo ya karibu na wale ambao waliojenga. Baadhi walikuja ambao waliojenga, tukafanya nao mkutano, tukapeana muda wa mwisho wa kubomoa. Muda ulifika, lakini kuna baadhi walibomoa, wengine bado. Tukaitisha tena kikao cha pili. Kwa hiyo katika kile kikao wafanyabiashara wenyewe walikubali kubomoa na wakaomba katika huu mgao wapewe kipaumbele, na tulifanya hivyo. Katika hiyo karatasi kila mmoja alikuwa anaainisha ni aina gani ya biashara anataka kufanyaje kufanya. Hivyo wananchi wenyewe wafanyabiashara ambao walikuwa wamejenga pale ndio waliobomoa. Kwa hiyo walivyobomoa, halmashauri tukaboresha na tukawapanga wafanyabiashara. Kwa hiyo taratibu zilifuata katika kuliboresha lile eneo.